Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, tena nimekuletea somo la mahaba ya ajabu kabisa. Naam, mahaba haya ukitumia hawezi kuruka mtu yeyote wala hawezi kukaa mbali nawe mtu wa aina yeyote. Basi nimekuletea mahaba haya insha Allah. Mahaba haya ni mahaba ya kuchoma. Mahaba haya yanatumia ubani mashtaka. Utatia ubani mashtaka katika mahaba haya, kisha utaandika jina la mhusika katika sehemu hii ya hii karatasi. Fulani fulani binti fulani. Utaandika jina la mhusika haswa. Na ukishamaliza kuandika jina hilo, utatafuta yai zima. Utatafuta yai zima. Alafu karatasi hii utachanganya pamoja na yai hilo ambalo utalichoma kwenye moto. Ama kama utakuwa na zafarani, basi utaandika talasimu hii ama wakfu huu utauchora katika yai. Yai hilo sharti liwe ni yai safi, yai safi la kienyeji, la kuku wa kienyeji. Naam. Kisha nenda katika moto, karatasi hiyo ambayo utakuwa umechanganya huo ubani mashtaka ama yai hilo ambalo umeandika wakfu huu, basi itabidi utafute ubani mashtaka. Utakwenda katika sehemu ya jiko lako, utachoma yai lile, wakati huo unachoma ubani mashtaka. Kazi hii ni nzuri kama utaifanya siku ya Jumapili saa 1. Wakfu huu kama utaufanya siku ya Jumapili saa 1 asubuhi ni nzuri zaidi, japo na muda mwingine upo, lakini kwa mawasiliano zaidi insha Allah tutakuelekeza kama utahitaji, tutakuelekeza muda na masaa ya kuweza kufanya kwa siku zingine, lakini siku ya Jumapili saa 1 asubuhi basi utachoma yai lile katika moto, kisha utachukua ubani mashtaka, utakuwa unauchoma jikoni kwa kumtaja huyu fulani, huyu fulani binti fulani, ninakuita ewe fulani binti fulani, mimi fulani ibni fulani, au ninakuita wewe fulani ibni fulani, mimi ni fulani binti fulani, haraka iwezekanavyo uje kwangu mimi fulani. Usile wala usinywe, ukilala wanifikiria mimi tu, ukikaa waniwaza mimi tu, usifanye jambo lolote ila kwa kunifikiria mimi fulani ibni fulani. Naam, wakfu huo ukiutumia kwa usahihi wake, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kuona maajabu makubwa zaidi na zaidi. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, niendelee kukukaribisha. Pia usisahau kusubscribe ili uwe mwanachama wetu na uendelee kupata vitu mbalimbali, vitu simple na vinaeleweka na vinafanya kazi kweli kweli. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.